Dakika ni 3.
Ngani tapigo mbele.
Asante sana Bwana Spika.
Hauna tochi.
Wacha nichukue hii fursa niongee na wabunge kutoka Muungano wa Tanzania, Jamhuri. Wewe Mama Samia Suluhu, wewe ni aibu kwa jamii ya wamama wenye wako kwa uongozi wa Afrika. Wewe haukuchaguliwa na watu wa Tanzania, wewe ulirithi Bwana Magufuli. We kama ulichukua hatamu, ulikuja kufanya yale kazi Bwana Magufuli aliwacha, lakini kwa kisadfa we umekuja kukandamiza raia wa Tanzania. Unauza makampuni, unashika vijana wenye wanaongea akili yao, hakuna uhuru wa kidemokrasia. Wacha niingie kwa hiyo bunge nichambua wale watu watatu wenye naweza deal nayo saa hii. Kuna yule jamaa anaitwa Bwana Joseph Musikuma, sijui ni jina ya mboga ama ni nini.
Joseph Musukuma.
Wewe Musikuma umesema hakuna kitu chochote yenye unaweza pata ku learn from Kenya. Wacha nikuambie, Tanzania wameshinda Kenya na vitu tatu: ukubwa wa nchi, watu wengi na uhuru yenye inafinywa ya kujieleza. Hizo ndio vitu tatu tunajua umetushinda nazo.
Na viwete.
Wacha tukuambie sasa, Kenya ukiona vijana wa high school wanaingia kwa system ya polisi wakihack, au ni watu wenye hawana shida ya maakili venye mnasema. Sisi ni watu wenye wanajielewa. Sisi ni vijana wenye wamesoma kwa ile system yenye inajitambulishwa. Saa hii tumechange system, tunafanya kitu inaitwa competency based system yenye mtoto anakuwa anatestiwa kulingana na uwezo yake kutathmini kitu.
Enda kwetu lecturer Tanzania bwana.
Tunasema sisi kama Wakenya, mama anasema ati mama angerudishwa kama ako hai, ati angewekwa kama ako kwa mtungi ya gesi ama angeletwa hapo, na unaonya wa polisi na jeshi ati next time wasiwaibishe. Tunawaambia sisi tuko mbele, kuja muangalie infrastructure ya Kenya. Tembea Thika Road uone uhandisi wa mabarabara venye wanaunda mabarabara nchini Kenya. Enda KICC uone conference facilities zenye ziko Kenya. Exchange rate Kenyan shilling, tunasema 1 shilling ya Kenya inachukua 23 bob, 23 shillings ya Tanzania. Hapo tumewashinda kwa uchumi. Tunasema vijana wetu sio hawana shida ya akili. We don't have problem for mental. Sisi ni watu wenye wako creative. Ukiona rais anatengenezwa picha yake na kuwekwa kwa sanduku, inamaanisha hata rais amekosa heshima kwa hao watu. Heshima ni kitu ya two way. Heshima ni kitu ya two way. Unaniheshimu na mimi nakuheshimu. Ukiona parliament yenye wamama ni wengi, ujue hiyo parliament hakuna mahali inaenda. Hii parliament hata Jesus mwenyewe alijua wanawake hawana uwezo, ndio hakukuwa na disciples wa wanawake. Hii nchi ya Tanzania ni nchi ya udikteta, ni nchi haina kujieleza ile uhuru, na ni nchi ya kukandamiza watu. Ona mwanamke anatolewa uchi na unasema Martha alifanya makosa kuenda huko. Hiyo ni nchi imekosa kuheshimu rights za binadamu. Tunasema kama Wakenya, sisi tuko mbele. Madam Miriam, sisi hatuna haja na nchi yenu. Kujeni hapa muone venye wananchi wanatengeneza. Tukiingia parliament, tuliingia juu ufisadi, ushuru yenye tulikataa. Tunajivunia wale wanaume watatu walipigwa risasi, walikuwa wanatetea ukandamizaji wa raia. We are proud. You cannot say that chenye tunajivunia peke yake ni ku break into parliament. We are very proud of those three young men who were shot in the parliament of the Republic of Kenya. Hamwezi tueliminisha kwa anything. Sisi ni watu wenye wanajielewa. Asanteni sana.
Asante Bwana Spika. Asante Bwana Spika. Nitachukua dakika 3. Hizo dakika 3 kutumia vizuri. Mr. Speaker, Bwana Spika, jana nilikuwa nafuatilia bunge la taifa la Tanzania, Jamhuri ya Tanzania, na wabunge wa taifa hilo waliongea mambo mengi sana kuhusu Kenya, wakaongea sana kuhusu nchi yetu ya Kenya.
Ngani dwaro geno wuo en mowuo mambele to pok omiye namba. Ng'ani. Ba speaker, speaker, fuata namba venye imekuwa, mtu asikupange.
Na Mheshimiwa Spika, nataka nikubaliane na wao kwa mambo fulani.
na mambo mengine hatutakubaliana na wao.
Ng'ano neno ga en special sana.
Katika historia ya Kenya, Bwana Spika, Tanzania walipata uhuru mwaka wa 1961 na sisi Kenya tukapata uhuru mwaka wa 63.
Ne, speaker. Ino.
Kwa hivyo wako mbele kwa kupata uhuru kabla ya Kenya kupata uhuru.
Namba mipang ng'ato kik nyisi obi ka to dwaro miyo namba. Wan be wabiro ka chon.
Hapo tumekubaliana.
Ng'ano ohero ga dictate ji.
Na ukikuja upande wa demokrasia na ujamii, Watanzania walikuwa na ujamii bora ambao ulianzishwa na Mwalimu Nyerere katika nchi hiyo, Mheshimiwa Bwana Spika, ambapo tunakubaliana nao sana.
Ohero ga dictate ji to an asesomega. Ng'a jaduong' cha. Ok wanyal biro pango bunge ka bwana. En obiro sana odwaro ng'ano obuke ne ji to wuo. Wan wakia wuoyo.
Kenya tumechukua muda sana hadi wakati wa leo hatujakuwa na ujamaa bora katika kabila za nchi yetu ya Kenya.
Kich en gi gari.
Lakini nataka kuelezea wabunge kutoka Tanzania kwamba Kenya kiuchumi na kimasomo tuko mbele yao. Mheshimiwa Spika, hata vile ambapo walifukuza Wakenya wetu kutoka pale, mimi nataka kuunga mkono kwa jambo hilo. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Spika? Nchi ya Tanzania ni nchi huru, ni jamhuri ya demokrasia, ni jamhuri ya Tanzania ambayo imepata uhuru wake. Vile vile Kenya walipata uhuru wake, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo nchi ya Tanzania inastahili kuheshimiwa jinsi ambavyo Kenya wanastahili kuheshimika, Mr. Speaker. Kwa hivyo wale wa Kenya ambao walitoka nchi hii wakienda nchi nyingine ya Tanzania kwenda kusumbua na kuleta usumbufu ambao ustahili, kwenda kusumbua mambo ambayo ilikuwa inaendelea katika nchi hiyo, Mheshimiwa Spika, haistahili kupitia kwa demokrasia ya nchi teule, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mtu yeyote akitoka nchi nyingine aingie hapa Kenya asumbue ama ingiliane na demokrasia yetu na katiba yetu, sisi kama Wakenya tuko na haki na uhuru wa kuhakikisha kwamba hatumkubalii kufanya mambo ambayo anataka kufanya katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo Mama Suluhu alikuwa na haki kikatiba, katiba ya Tanzania, kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anatoka nchi yao kuingia kusumbua nchi yao. Mheshimiwa
Point of correction, mwalimu.
Mr. Speaker, nataka correct mwalimu nikisema kwamba yule mwanaharakati ambao walitoka hapa akina Mwangi, Mwangi alikuwa kwa hoteli. Amengoja kesho yake aende asikize nini kwa court. Mr. Speaker, Martha Karua yeye ni judge, yeye ni lawyer. Alikuwa anaenda kusikiza yale ambayo imewekelewa na Tundu Lissu. Katika kotini, Mr. Speaker, hakuna kusumbua, huko ni kusikiza. Sasa mwalimu akisema Wakenya walikuwa wameenda kusumbua, anapotosha hii bunge, Mr.
Asante. Asante Bwana Spika.
Respond in 1 minute.
Mheshimiwa Spika, jinsi ambavyo wewe mwenyewe utaona, it doesn't matter the wewe mwenyewe utaona, lakini mimi nataka kuelezea kwamba Tanzania ni nchi ambayo iko na uhuru wake, na ilikuwa na sababu ni kwa nini haiwakubali hawa watu wa Kenya ambao waliingia pale. Nipeane mfano, Mheshimiwa Spika.
Mwalimu, one more point of order, alafu hakuna mwingine. Point of information.
I don't know. Okay.
Juma beki kizungu.
Mr. Speaker, pia we serious kwa floor.
Haya.
Asante sana.
Huyu ni mtu wa Ng'ondo Were.
Asanteni sana. Mimi ni Chief Whip. Nataka kusaidia huyu memba mwenzangu. Kuna yule ambaye amesema ya kwamba Martha Karua angeenda pale kotini na kusikiza.
Ng'ondo dongo mere.
Martha Karua ni mwanasheria. She is a lawyer. So she was going to act in so, yani in trying to
Tuango.
protect.
Huyu ni Mjaluo anajua kizungu, mtulie, mpangwe.
No, Martha Karua is a lawyer.
Bana, hiyo kizungu peleka kwako.
Martha Karua is a lawyer who is known, and she is allowed to practice in East Africa. She even represented Nani, the opposition leader, Besigye, in Uganda. So, Martha Karua hakuwa anaenda pale kusikiza. No, alikuwa anaenda practice yule Tundu Lissu.
Asante Mheshimiwa Spika.
Haya, mwalimu, in 1 minute.
Nikimalizia, nataka tuelewane.
Umalizie kabisa 1 minute.
Kwa nini David Maranga hakufukuzwa Tanzania? Weka chini, we kama ni Mkenya mzalendo, wewe unapenda kufuata haki na katiba ya nchi yako na nchi zingine. Ni kwa nini wale wa Kenya ambao walienda Tanzania hawakufukuzwa akiwemo wakili David Maraga, Mr. Speaker? Kwa hivyo wao walikuwa na sababu ni kwa nini walifukuzwa Tanzania. Wewe hata kama ni msomi kiasi gani, usipeleke ujinga wako katika nchi zingine ambazo ni nchi huru. Tuelewane vizuri, usipeleke ujinga wako in the name kwamba watu wewe umesoma unapeleka katika nchi nyingine. Nchi ya Tanzania ni nchi huru ambayo inajitawala, iko na kiongozi na iko na katiba yake. Kwa hivyo hakuna vile Boniface Mwangi na kina Martha Karua in the name kwamba watu wao wamesoma kupeleka ujinga katika nchi nyingine. Tanzania walikuwa na sababu yoyote ya kufukuza hawa Wakenya kutoka katika hiyo nchi. Hiyo ujinga ambao wanafanyia hapa Kenya wafanyie hapa Kenya. Na tutang'ang'ana wao hapa Kenya, Mr. Speaker. Lakini kupeleka ujinga wao katika nchi nyingine, we cannot allow that one. Nchi ya Tanzania iko na katiba na iko na parliament yake. Wako na bunge ambao ni bunge ambayo inaheshimiwa, Mr. Speaker. Kwa hivyo we can't allow such a kind of people to go in other countries wapeleke ujinga huko nchi yao, Mr. Speaker. Kwa hivyo let us agree on that one kwamba wakina Karua, wakina Boniface Mwangi waache ujinga wao kupeleka katika nchi zingine, Mr. Speaker.
Okete matek omera.
Asanteni sana
Dakika ni 3.
Position Leader JJ. Nataka muwie Nuru radhi, nikianza na yeye tu then niende kwa mada. Haelewi exchange rate, juu hata alisema kwa class 8, ni kweli? So hapo situweki kuingilia. Akielewa exchange rate ata understand hiyo mambo ya kubadilisha pesa. Direct kwa Suluhu, mimi sio TikToker, I always say I just go direct to the point. We as Kenyans, we have got right and rights to protect our country. Tukisikia kuna maneno si sawa inataka kuingilia country yetu, mpaka to defend. Na wewe kama Mkenya, nataka nikuulize, uko na watoto na mtoto wako mmoja amepatikana akiiba, wakati unamdefend after yule mwenye alikuwa anataka kumpiga ashaenda, mpaka umuulize ni kwa nini ulikuwa unataka kupigwa, ni kwa nini unataka
Jichoro, jichoro, dhi kacha ichoro.
Ni tuko na Wakenya wengi
Kendo loro lumo.
wanafanya biashara zao pale Tanzania, wengi sana. And surprisingly, kuna wale Wakenya hata wameandikwa kwa hiyo serikali, mbona hao hawajakuwa deported? Umejiuliza ni kwa nini matamshi yamekuja tu after deportation ya our colleagues? Umejiuliza? Kama ni mbaya lazima tuseme ni mbaya, na kama ni mzuri lazima tuseme ni mzuri. Suluhu is a leader of Tanzanian's country, ako na right kama kiongozi ya kurekebisha yasiyo sawa kwa hiyo nchi. The only person I know in Kenya mwenye alideport foreigners ni Matiang'i, not Uhuru Kenyatta, not Ruto, not even the late Mwai Kibaki and the rest.
What is it, honorable member? Yes, question.
So hiyo ndio swali,
If you do not know why she was deported, then you don't have any information to tell us why, what she did.
hiyo ndio swali, hiyo ndio swali
Haya, sawa sawa sawa. Wacha kujibu.
nimekuuliza, hiyo ndio swali.
Hiyo ni swali, hiyo ni swali.
It's okay. Ameniuliza, did I know why our Martha Karua was deported from Tanzania? It is something open. Kila mtu si aliona ama mkuona? Alikuwa anaenda wapi?
Wacha
I don't know why.
I want a guess.
Then,
Mr. Speaker,
Order. Sasa anakujibu.
No. You cannot address us from a point of ignorance.
Hajajibu.
If you
how is it ignorant?
have no information about the reason of deportation, you cannot address us about the issue of deportation. Because of that, if you do not, yes.
Basi sawa sawa.
Direct to the point.
Dakika moja.
Amesema nisiongelee mambo ya deportation.
1 minute.
That was not even the matter. Ni kweli. Mada ilikuwa ni venye waliongea kuhusu Kenya, sio deportation. So wakati Suluhu analainisha nchi yake, let us leave that lady alone.
Which lady?
Suluhu.
Is a leader, is a leader.
Yes. Let us leave that lady alone.
Is a leader, is a leader.
Alone. I'm winding up. I know you don't like me. Yeah, I know.
I don't like me.
But what we must agree on,
En bunge
Bungeni.
what we must agree on,
limekika vitu. Ikidwari ite mango.
Suluhu aliongea hivyo juu sisi kama watu wa Kenya, hata akijaribu kuangalia clip zetu, it is just something, sijui niite nini,
Sema na English.
Sawa?
sijui, not a matter of imagination.
Leo.
You are busy TikToking as people are working hard. Busy TikToking as people are working hard.
Mago jomimiyo ga ring'o, mago joma ni kanyo miluongo ni ga chiemo gichiemo.
Busy following politicians as people are working hard.
Ng'ama wacho nomiyo nigi nyuka.
Busy looking for ease as people are working hard. Leave Kenyans.
Bunge ni bro bedo ring'o bora jogo kik bed gi kes mang'eny.
I want to tell you in front of these cameras.
Time umeisha.
Leave Tanzania alone.
Bunge ka dhano ng'eny lakini bora jo
Yes.
Haya, number 3.
Nimesema.